Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu abariki sana. Siku ya leo kuna jambo tunaweza kutazama hapa litakujenga wewe kama Mkristo au mtu uliokoka unaoishi ndani ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, twende tukamshukuru Mungu ili tuweze kuangalia. Baba, asante kwa neema hii, kwa kibali hichi Bwana, tunapoenda kutazama jambo hili, nguvu na uweza wako ukatamalaki katika jina la Yesu. Ninaomba ufunike kwa damu yako ili tuweze kujifunza na kutujenga katika ulimwengu wa roho. Amen. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, wewe unaonitazama, najua wengi wetu ambao mnaishi makanisani, ni kweli tumeokoka na tunatazamia kwenda mbinguni, lakini maisha ambayo tunaishi kama wanadamu, wewe kama Mkristo uliokoka lazima uchunguze njia zako na maombi yako unayomuomba Mungu wakati unaishi hapa ulimwenguni. Kuna maisha ambayo unaweza ukasema umeokoka, lakini adui anaweza akakutumia kama mlango. Adui anaweza akakutesa kwenye maisha yako, kwa sababu wokovu umeuchukulia ni kama mazoea. Wokovu umechukulia ni kama kawaida tu, kwamba unaenda kanisani, unatoka ibadani na kurudi nyumbani. Huo sio wokovu. Ni sawasawa na mtu ambaye analima shamba halafu hapandi mazao. Baada ya lile shamba kutaota majani, na hayo majani hakutakuwa na faida yoyote kwenye shamba. Kwa hiyo unapoenda kanisani lazima uwe serious katika maisha yako halisi na Mungu, ili maombi yako yasiwe na ukame, ili maombi yako yasikauke. Lazima umpende Mungu, lazima uishi katika kusudi la Mungu. Katika maisha yako unayoishi hapa duniani, lazima ukubali kuenenda katika njia za Mungu, na Mungu ataonekana kwenye maisha yako, kwa sababu umeshaamua kutembea katika msingi wa Mungu. Jambo la msingi ambalo naweza kukuachia ndugu mtazamaji, ili maombi yako yajibiwe na Mungu, lazima uwe na maombi ya toba mara kwa mara. Maombi ya toba, maombi ya utakaso. Unapokuwa nyumbani, lazima uwe na maombi ya toba, ili Mungu aweze kufungua njia zako, maisha yako. Unapoomba usianze na maombi ya shukrani, anza na maombi ya toba, kwa sababu unapotoka na kwenda sehemu nyingine, kuna vitu ulikula haujui, kuna vitu umekunywa haujui, lakini omba maombi ya toba kwa kina. Maombi ya toba yatakufanya wewe kufungua milango yako ya maombi, utafungua njia zako kwa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akupe neema hii. Asanteni.